Bandugu yake bakikuya baone kisa isharibika.
Ishia pale pale. Sasa unataka kuingilia ndoa za watu, si vile? Lakini mimi nakwambia kimoya, mkubwa wako atakuwa.
Sawa.
Unanisikia?
Wow, merci sana chérie. Sasa vipi hali ya kunyumba?
Mtoto wako mgonjwa, hali yake iko mbaya na iko natapika.
Na usiwaze kama ba mzee alikufanya kiongozi kwa bure. Alijua ni juu ya nini anakufanya kiongozi wa ile jamaa. Lakini nakuomba ujikaze.
Kweli mama mdogo, lakini kuko ingine mzigo ndio unaweza beba, kuma unajibebesha mzigo wa miwa.
Ikuwe kwanza na mwisho, kama unakomazika usinizoea hata. Kama ni mamako na hapa ndio utakuwa shauria, hapana mie.
Ingine siku ni ndogo kusiku utaingia.
Mtoshe mayasho.
Shabani, jua kama nyi wote ni watoto ya baba moya, mama moya. Munapashwa ikala fasi moya, mwangalie gisi mtaongoza jamaa.
Yeye anaona gisa ishamaliza. Hakuna mtu akumpatia shauri wala pendekezo tufanye hivi na itiki. Juu yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Mama, mimi nachoka na madharau mwa nyumba. Mimi nachoka.
Unakufa nini?
Leo ni kwa mama mdogo, kesho ni kwa watu yote. Hivi Hamisi kwa tafuta nini kwangu? Nini?
Nini unakufa?
Nini ilimtosha hapa aende ambia mama mdogo, mimi ninatesa Salima na niko afika usiku nina leo. Umwambie hivi, ama zangu ama zake.
Punguza hasira mume wangu.
Funga mbwa mkoshi wewe.
Shabani. Naona kabisa siku unazubala sana. Unazubala zubala tu. Ufikiria hata maisha yenye tuko aishi kunyumba. Unaona tu kabisa gisi tuko aishi.
Ah. Mbona mimi naona sasa tuko naishi tu bien.
Nini kunyumba tuko bien? Kwa gisi tunaishi vraiment unaona kunyumba tuko bien. Kwanza unajua mimi niko sasa Hamisi iko apenda kutawala. Na kisha kutawala atakufukuza na pita nauzisha pale. Wewe zubala tu.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Baba yenu alikuwa mtu mwenye kupenda kanisa sana na alikuwa Mkristo. Alikuwa anatumika mkampuni ya Maishara Promo. Aliacha, alikuwa mwanaume wa mwanamke umoja na aliacha watoto wanne, wanawake wawili na wanaume wawili. Baba yenu kwa kauli yake na gisi aliacha anaandika, alisema mwenye ataendesha hii familia yake, mwenye ataongoza hii familia yake ni mtoto yake mwenye anatumika na yeye Maishara Promo, na ni yeye njo atakuwa baba wa familia. Kitu kyote kenye mulikuwa nacho nia ama kitu kyote mlikuwa naambia baba yenu, mtakuwa namwambia ule mtoto wake, na mtoto wake si mwingine ni Hamisi. Hamisi ndio anabaki murizi wa hii familia. Mama Shabani, unanielewa? Manda, unanielewa? Shabani, uko nasikia? Amida, unaelewa? Hamisi, wewe njo baba wa hii familia, wewe njo mrizi wa baba yako. Muda njo huyu wa kuendesha hii familia. Maamuzi yote itakuwa natoka kwako. Nafikiri mnanielewa. Shabani, Hamisi, mnifuate mimi.
Lakini
Mama? Kwa hapa.
Nenda wapi?
David ananiita.
Sawa, mwambie akupatie sosiso niletee.
Siogope mama.
Nyamanza dada, Mungu njo anapanaka na njo manabebaka. Jipe moyo, usiendelee nalia, utajigonjesha moyo.
Papa Mloko, nikuuliza, utafanyizia kilio hapa uvye kule yule?
Hapana. Nalikuwa naona kwanza kilio kifanyiziwe hapa. Kisha tunachunga saa misi anakuya, baadaye ndio mimi napanda kule juu na mweye na bapanga kila kitu kyote nakitia kwa mstari, pale ndio tunajua kisi ya kufanya.
Mimi sitaki mtu kwa chanzo ya kuwa familia. Nimefika chini. Chini mama na bakubwa wangu wote. Mimi kama nilifanya kosa, kila mtu anisamehe.
Mimi nakusamehe.
Nashukuru.
Manda, Shabani, Hamisi hapana. Unajua mwanaume kukimbia vita hawezi itwa mshindi. Yali unapambana ndio utaitwa mshindi. Sio kukimbia tu. Sio kukimbia. Pambana, ujue nini uko unatafuta mio familia, kwa sababu ni wewe leo baba wa familia.
Lakini sijui.
Pole sana mtoto wangu. Lakini kitu kia muhimu.